Penzi hujanimisi?
Nimekumisi lakini unaniumiza.
Bwana wewe tena kudeka kama mtoto.
Unajua nini? Tutakuja kufumaniwa afu dadako yuko ndani unajua.
Nawe naye. Ile nawe kujambo lakini okay. Basi nitakuja chumbani.
Ehe.
Mume wangu.
Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, lompenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Lompenda shanikana. Hivi ninajuta.
Mke wangu.
Sikukatazi, ila tazama wapi umependa. Sikukatazi, ila tazama wapi umependa.
Naomba tuongee mke.
Tuongee nini mshenzi mkubwa wewe? Nyumbani kwangu. Mume wangu. Mdogo wangu kweli mume wangu. Nimekukosea nini mimi?
Yule ni shemeji yangu tu ambaye tulikuwa tumekaa tunapiga story. Hakuna chochote ambacho kinaendelea mke wangu. Kumbuka nakupenda. Hakuna mwanamke yoyote ambaye atanishawishi mimi nikakusaliti wewe.
Nyamaza malaya mkubwa wewe.
Imelda, asante kwa ujio wako. La, lengo ni kwamba unaomba unisamehe.
Imelda, naomba unisamehe. Samehe nini? Kwa kitu gani labda?
Imelda, nakubali nilikosea, na kukosea kwangu ndiko ambako kunifanya mimi nijutie, na ndio sababu ya kuomba msamaha kwako. Nakubali nimekosea.
Yaani nilifanya kila kitu kwa ajili yako, lakini hamna ulichofanya cha maana.
Imelda, tafadhali.
Sitaki hata kusikiliza. Ulikosa nini kwangu? Umenishusha heshima yangu, umenidhalilisha kwa kipi? Kila ulichotaka nilikupa, pesa, kila kitu. Nikajua unaenda kufanya vitu vya maana, kumbe unaenda kufanya vitu vya ajabu.
Imelda, hivi ni kosa gani mtu ambalo hapaswi kusamehewa?
Kama tulipanda gari moja, nimeshuka, tumeachana, kila mtu kaenda na njia yake.
Nadhani kitu ambacho ulikipanga umefanikisha sasa. Nahisi hata nafsi yako imeridhika.
Jamani, mimi tena. Hapa tumeenjoy wote. Kama unataka turudie.
Yaani nitakuja kukufanya kitu kibaya, utakuja kunisahau katika maisha yako.
Hilo ni trailer tu. Subiri movie lake.
Shikamoo ma.
Marahaba mwanangu. Mwanangu, mbona usiku? Kwema lakini?
Kwema mamangu, nilikuwa nimewamisi nikasema sisubiri mpaka pakuche. Usiku huu nianze safari.
Ndio. Haya, huyo kichaa mwenzio yuko wapi?
Nilimwacha huko nyumbani, mwambie twende nyumbani kanikatalia. Kaniambia atakuja siku nyingine.
Uwe naye makini huyo.
Usijali mama, niko naye makini.
Haya, usiku mwema, kapumzike.
Haya mamangu, ngoja mimi nikapumzike, tutapiga story kukicha maana nimechoka.
Haya, asante.
Haya, usiku mwema mamangu.
Mbona mwanangu hayuko sawa? Kama kaduaa hivi. Lakini nitakuja ongea naye kesho asubuhi tu. Na asubuhi mama.
Salama, shikamoo ma.
Marahaba, vipi hali?
Salama tu mama.
Naona umeamka na mapema leo, safi.
Ndiyo mamangu, nimeona bora niwahi mapema, niwahi kumaliza nipumzike zangu.
Sawa, nzuri. Umeshazoea maisha ya mjini. Ya huku utayaweza?
Akama, kwa nini nisiweze mamangu? Mjasiri aache asili, huku ni nyumbani ma.
Basi sawa. Bamkwe vipi? Sijamuona. Hamjazozana lakini?
Hapana mamangu, acha tujazozana. Nilikuwa nije naye huku, sema kwa sababu ana mambo mengi, kuna kazi anamalizia ofisini. Ila kesho mapema kanambia atakuwa huku.
Basi kesho babako anarudi.
Mama, Nimemisi sana baba, nitafurahi sana kumuona babangu.
Basi sawa.
Haya mamangu.
Haya, asante.
Haya ma.
Unaonekana hauko sawa kabisa bro.
Napitia wakati mgumu sana bro.
Bila kufunguka siwezi fahamu chochote.
Ni kweli, unakumbuka kuna siku nilikwambia kuwa kuna shetani amekuja nyumbani kwangu?
Ya, nakumbuka. Kuna shida au kuna tatizo?
Shemeji yako mpaka kwa sasa yupo nyumbani.
Bado umekuwa msiri.
Shemeji yako alinikuta na ndugu yake tukiwa ukumbini tumekumbatiana huku tukipeana romance.
No. Ahmed, nilikwambia kuwa makini, lakini usiwaze. Haya mambo mimi nitayafuatilia na yatakuwa sawa, lakini kuwa makini na kazi.
Okay, sawa.
Poa basi.
Vipi lakini?
Poa tu, mambo.
Safi. Alafu mbona Shemu unaonekana kama hauna furaha kabisa?
Haina haja ya kuniita Shem. Hivi Ahmed nimemkosea nini mimi?
Mimi nafikiria hujamkosea chochote, lakini kuna kitu mimi nataka tuzungumze kuhusu yeye.
Hapana, sitaki kusikia kitu chochote kuhusu huyo mbwa. Tafadhali.
Lakini Shemu, unakosea kumwita mbwa kwa sababu yule ni binadamu, na binadamu akikosea yale ni maumbile yake ambayo hawezi kuyakwepa.
Hapana, wewe niache tu. Mimi naomba uende. Siko sawa.
Okay, basi ni sawa, lakini mimi nafikiria ungekaa chini kwanza ukatuliza kichwa, alafu baadaye akirudi mkakaa chini mkazungumza.
Okay, sawa.
Poa, tumeonana vipi?
Samahani dada.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima, za wewe?
Nzuri, karibu.
Asante, ni mwenyeji mitaa hii.
Mimi ni mwenyeji hapa. Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Basi usijali. Mimi naitwa Naomi.
Asante.
Ni mzaliwa wa hapa.
Asante, nilikuwa naulizia kwa mganga ni wapi?
Kwa mganga? Usijali. Kwa mganga sio mbali, ni karibu na hapo, ni jirani. Usijali, nitakupeleka kwa sababu nyumbani kwangu ni karibu kidogo, ni tuko majirani.
Anaonekana mcheshi.
Ndio hivyo, tunaishi tu na watu vizuri, si unajua eh? Ndio hivyo, hamna anayejua hatima yake.
Asante sana.
Hamna shida, basi sawa. Mimi hapa niko naenda dukani. Tuende wote au tupeleke kwanza mizigo hiyo, alafu ndo tutarudi. Au
sawa? Asante.
Basi poa, jisikie uko nyumbani. Mtando wetu hapa.
Asante sana.
Basi poa.
Mary, hapa ni kwa yule mganga nilikwambia. Ni mganga ambaye anaaminika sana hapa kijijini. Ndio namba moja kwa kufanya vitu viwe sawa. Kwa hiyo usihofu.
Ah, karibuni sana kwa mganga Amini wa maamini anayewaaminisha watu wengi sana kwenye itawala. Karibuni, tongoani shida zenu, tongoani shida zenu.
Sawa mganga. Naomba msaada wako tafadhali, nina shida.
Ah, kijana, hilo limeisha sawa sawa, eh? Hongera sana binti kwa kulipigania penzi lako kwa mtu ambaye kuna hisia naye. Sawa eh? Hilo limeisha.
Tafadhali naomba tusaidie. Ana shida rafiki yangu.
Ondoeni shaka, ondoeni shaka. Je, masharti mtaweza?
Ndiyo, nitaweza.
Kweli utaweza?
Ndiyo.
Tutajitahidi.
Unatakiwa ukaze, usijokojoka fii, utafii na watu wenye mizimu. Sawa. Hii ni mzalia nyuma, mzalia siku mbili mfululizo, mbili mfululizo, unatakiwa uweke kwenye kifua chako na uhakikishe unaweka katikati ya vifuu viwili ili mwanamume akushike. Lazima akushike, la sivyo masharti yamekufa. Sawa eh?
Ndio mganga, ndio tutahakikisha.
Sawa eh? Na hapa usirudi nesi. Sawa eh? Mnaweza mkenda, mnaweza mkenda.
Asante sana mganga, kusema kweli asante sana. Sawa mganga, lakini vipi malipo?
Nendeni, mkifanikiwa mtarudi. Sawa eh?
Sawa, unaga shida.
Ah, nendeni.
Nakukubali sana.
Ah, sura ndugu kanjugu, malipo baadaye. Sasa nendeni.
Hapo ndo unapokubaliki wewe.
Napendaga wanawake wafupi kama nyinyi. Mnakuwa mna mambo ya kipekee yenu na warefu, lakini nao kazi.
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa.
Shave, Beard,
Tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
Hand massage,
Pumzika na furahia utulivu.
Magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba
0655310071.
Kwa Instagram unatupata
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.